Aliona Israeli kufanikiwa, akamuita Balaamu na kumwambia, nitakupa fedha na vitu vyote utakavyo, uende ukalaani taifa la Israeli. Hakujua ya kwamba neno limeandikwa, alaaniwe atakayelaani Israeli, na abarikiwe atakayebariki Israeli. Kilichoandikwa kimeandikwa. Balaamu akiwa njiani, kuna aliyembeba. Jamani, akakataa kutembea. Mungu kamfungua macho, akaona malaika. Badala ya kulaani, Balaamu akabariki. Neno la Mungu ni kweli, halitarudi bure, litatimiza mapenzi ya Bwana Mungu. Ukubali ukatae, nimebarikiwa ho. Kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi ni mwana wa Ibrahimu, narithi baraka zake. Kilichoandikwa kimeandikwa.
Baba yangu, Mungu wangu, mfalme wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambayo umetujalia tena siku ya leo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuomba tena Bwana uweze kusema na mioyo yetu, uweze kutuhudumia Bwana. Acha neno ambalo litatoka kinywani mwangu Bwana litokane na Roho Mtakatifu wako Bwana, ili Bwana liweze kuwa baraka na chanzo cha mabadiliko katika maisha ya ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Asante Mungu wangu, maana nakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha nisome neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 12. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuza jina lako. Na kukuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye atakaye kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen. Kwa wewe siri ya kuwa baraka kwa wengi, na nimesema kwamba wewe Mungu ameamua kukufanya kuwa chanzo cha baraka kwa wengi, kwa familia yako, kwa taifa na kwa dunia nzima. Ndio mapenzi ya Mungu hiyo, ili kwamba wewe uwe chanzo cha baraka, uwe chanzo cha mafanikio, uwe chanzo cha yale mambo mazuri ambayo yamekosekana kwa wewe, ya mambo yawe fresh katika jina la Yesu. Na Mungu alipomwita Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa kabisa mtu wa kawaida. Elewa kabisa kwamba Ibrahimu alikuwa mtu wa kawaida, na inawezekana hata sisi tumemzidi Ibrahimu, sababu Ibrahimu aliishi kipindi ambacho Yesu bado alikuwa hajaja duniani. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa hajahubiriwa Injili. Ibrahimu hakuwa na Roho Mtakatifu kama sisi. Ibrahimu hakuwa na Biblia kama sisi. Ibrahimu hakuwa na vyombo vya habari kama hapo unavyonitazama na kunisikiliza. Hivi vyote havikuwepo wakati wa Ibrahimu. Lakini Ibrahimu, Mungu alipomwita Ibrahimu, Mungu alitaka kuanza ukurasa mpya pamoja na mwanadamu. Kumbuka Ibrahimu baba yake hakuwa hata ameokoka. Hata Ibrahimu mwenyewe alikuwa hajaokoka. Baba yake alikuwa mpagani. Na watu kwenye comment za Biblia wanasema kwamba baba yake Ibrahimu alikuwa anatengeneza sanamu, na alikuwa anauza. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa inawezekana pia alikuwa anafanya kazi pamoja na baba yake. Kwa hiyo business yao ya familia ilikuwa kutengeneza sanamu ili watu ndo miungu ambao walikuwa wanajitengenezea na watu wakawa wanaabudu. Lakini katikati ya yote yale, Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye kwa yeye aanze ukurasa mpya, aanze historia, aanze page mpya. Sababu wakati Adamu, Mungu amemweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, Adamu alimwasi Mungu. Mungu alimkataza kula tunda ya mti, lakini Adamu akaasi Mungu akala hilo tunda, na Mungu akamfukuza Adamu akamtoa kwenye bustani ya Edeni. Na huko ambako Adamu alienda akazaa watoto wawili, Kaini na Abeli. Lakini sababu uasi ulikuwa umeingia, umetawala maisha ya mwanadamu, ikatokea wale ndugu watoto wawili wa Adamu, Kaini akamuoa ndugu yake Abeli, na Bwana Mungu akamjalia tena akamjalia tena Adamu, akamjalia neema, akapata mtoto wa tatu ambaye alikuwa anaitwa Seti. Na uzao wa Abrahamu ukaendelea, ukaendelea, watu wakazidi kuongezeka kwenye uso wa dunia. Na sababu uasi ulikuwa umekuwa asili ya mwanadamu, kipindi cha Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, nijengee safina, sababu nimeamua, nimekasirika, ninataka kuangamiza dunia kwa gharika kubwa sana, kwa mvua kubwa sana, ninataka kuangamiza wanadamu wote duniani. Nuhu watu hawakumuelewa, sababu kipindi hicho mvua haikukuwa na nyesha. Biblia inasema kwamba mimea ilikuwa na kuwa na umande, hakukuwa mvua kabisa. So wakati sasa Nuhu anaendelea kujenga safina, watu walimuona Nuhu kama chizi, wakamuona kama yani hawakumuelewa, sababu alikuwa anafanya kitu ambacho yani hakiwezekani kwa akili za kibinadamu, haiwezekani kwamba mvua itanyesha, mvua ya kuangamiza watu wote. Wakaona huyu Nuhu ameshapoteza network. Nataka kuambia ndugu yangu ya kwamba Mungu anapokuita, Mungu anapoweka wito wake ndani yako, Mungu anapoweka kitu chake ndani yako, jua kwamba sio kila mtu atakaye kuelewa. Na watu wote wakikuelewa, naona elewa kwamba wito wako una mashaka. Lazima kuwe watu wa kukupinga na wengine ambao watakuelewa. Biblia inasema kwamba injili ya Bwana, injili ya Yesu Kristo ni upuuzi kwa wale wanaoangamia, kwa wale wanaopotea, lakini kwa wale wamjuao Bwana ni nguvu, ni nguvu hiyo injili. Kwa hiyo ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Nuhu, watu wengine wakaona ni upuuzi. Ile nguvu ambayo ilikuwa ndani, uwito ambao ulikuwa ndani ya Nuhu ambao Mungu amemwagiza, watu wakaona Nuhu kama vile akili haziko tena sawa. Bible inasema Nuhu akajenga safina, yeye na familia yake wakaingia humo na wakaokolewa. Mungu akaangamiza dunia nzima kwa mvua kali sana. Na baada ya hapo tena Bible inasema watu wakaendelea kuongezeka mpaka hapo, sababu uasi ulikuwa umekuwa tabia ya mwanadamu. Bible inasema hapo tena wanadamu walipoongezeka wakaanza kujenga Babeli, mnara mkubwa, ili kwamba wafike mbinguni, wafike kwa Mungu, wamuone Mungu. Unajua kipindi hicho sio kwamba Mungu alikuwa anaonekana hivi live kwa namna ambavyo wale watu walikuwa wanatarajia kwamba wanajenga mnara mkubwa ili waweze kumfikia Mungu. Hapana, wale watu walikuwa naabudu miungu, walikuwa naabudu sanamu. Kumbuka walikuwa naabudu jua wakati wa mchana. Jua walikuwa wanamuona, jua ilikuwa inaonekana kama Mungu, na mwezi na nyota zilikuwa walikuwa wanajua kwamba ni Mungu. Kwa hiyo wale walikuwa walivyokuwa wanajenga ile mnara wa Babeli ili kwamba wafike kule kwenye jua, wafike mahali ambapo mwezi na nyota zinapatikana, kwamba ndo Mungu, watafika kwa Mungu. Lakini sababu Mungu yeye ni roho, sio mwili, Mungu akawasambaratisha na akawa confuse, mchanganyiko ukawa ndani ya maisha ya mwanadamu. Baada ya mambo yote watu wakaendelea kuongezeka, ndipo Bwana akaja akamuita sasa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, ninakuita. Na hapo ukisoma vizuri tena, ukirudia kusoma, anasema ondoka kwenye nchi ya baba yako, uache ndugu zako, enda huko ambako nitaenda kukubariki, huko nitakufanya kuwa baba wa mataifa na dunia yote ita. Bwana akampa ahadi Ibrahimu. Oh, Ibrahimu alipata neema machoni pa Bwana. Na ninataka nikuambie kwamba Ibrahimu wa leo ni wewe ambaye unanitazama. Ibrahimu wa leo ni mimi hapa Bienvenu. Ibrahimu wa leo inawezekana ni wewe Richard, inawezekana ni wewe Veronica. Ibrahimu wa leo ni wewe Irene. Ibrahimu wa leo ni wewe Charles ambaye unanisikiliza. Ibrahimu wa leo ni wewe hapo unayesikiliza sauti hii na kunitazama. Mungu ameamua kupitia wewe uwe chanzo cha baraka kwa wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema hivi, mimi hapa nimeamua na nimeomba Mungu kwamba unifanye kuwa chanzo cha baraka kwa ajili ya watu wengi.
Na wewe hapo tamani, usifanye tu, usiishi kwa ajili yako, usiishi tu, usifanye kazi kwa ajili yako. Sikia, Mungu anatafuta mtu ambaye atakubali ya kwamba kazi yake watu wengine waweze kufaidi. Mungu anatafuta mtu ambaye huduma yake watu wengine waweze kufaidi. Mungu anatafuta mtu ambaye kwa kipaji chake watu wengi wataweza kufaidi. Mungu anatafuta mtu, na yule mtu ni wewe. Yule mtu ambaye Mungu anamtafuta ili kwamba awe baraka kwa watu wengi, awe baraka kwa dunia nzima, ni wewe. Nataka niseme hivi ndugu yangu, usiwe na tabia wala usiwe na mazoea ya kuishi kwa ajili yako tu. Jua ya kwamba sababu ambayo Mungu amekuweka na sababu hata ambayo Mungu amekuokoa ni ili kwa wewe watu wengi waweze kuokolewa, kwa wewe watu wengi waweze kubarikiwa, kwa wewe watu waweze kumuona Mungu. Kwa hiyo usiishi tu kwa ajili yako. Hiyo kazi inawezekana ni kazi fulani, ni biashara, inawezekana wewe ni kiongozi. Elewa ya kwamba nafasi ambayo Mungu amekupa, nafasi ambayo Mungu amekuweka ni sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya jirani zako, ni kwa ajili ya mtaa wako, kwa ajili ya nchi yako, ni kwa ajili ya dunia nzima. Ndio Mungu amekuweka hapo alipokuweka, na tambua hicho tu. Na kama bado unaishi kwa ajili yako, nataka nikueleze kwamba huna sababu, huna faida ya kuishi. Mungu akusaidie leo katika jina la Yesu. Mungu anataka kama wewe ni mhubiri, kupitia mahubiri yako watu waweze kuokoka. Mungu anataka kama wewe ni mama, kupitia wewe uwezi kwa wewe wengine wa mama wengi waweze kupatikana kupitia wewe. Mungu anataka kama wewe ni mfanyabiashara, kwa wewe watu wengi waweze, ufundishe watu wengine biashara. Sio unajifungia tu kwenye kona yako, mtu akikuuliza hata siri fulani nifanyeje, mtu akikuomba ushauri, huna roho ya kushauri mtu, kumwelekeza ili naye afanikiwe. Jua ya kwamba unaishi maisha mabaya sana. Fanyika baraka, fanyika daraja kwa watu wengine, ili Mungu siku utakapokufa, nikwambie ndugu yangu, Mungu hautakumbukwa sababu ulikuwa na nyumba nzuri, hautakumbukwa sababu ulikuwa na gari nzuri, hautakumbukwa sababu ulikuwa unavaa vizuri. Utakumbukwa kwa ajili ya kile kitu ambacho ulifanya kwa ajili ya watu wengine. Nielewe hapo vizuri. Natamani unielewe hapo vizuri. Nasema hivi, kama wewe ni mchungaji, hutakumbukwa tu sababu ulikuwa unahubiri, lakini utakumbukwa kwa namna ambavyo utakavyozaa huduma yako. Kupitia huduma yako ya kichungaji, wengine wachungaji watazaliwa kwa huduma yako. Haleluya. Mungu utakumbukwa, au Mungu atakukumbuka wewe mfanyabiashara, kwamba kupitia biashara yako kwa wewe wafanyabiashara wengi walitokea kwa wewe. Sio kwamba wewe unataka tu utawale peke yako, uwe tajiri peke yako, lakini kwa wewe matajiri wengi waweze kutokea duniani katika jina la Yesu. Ndio kitu ambacho kitakumbukwa katika maisha yako. Hutakumbukwa kwa sababu ya vitu ambavyo umefanya kwa ajili yako mwenyewe, lakini utakumbukwa kwa ajili ya yale mambo ambayo umefanya kwa ajili ya wengine. Mungu akubariki sana. Siri ya kwanza ya kuwa baraka kwa wengi. Nimesema kichwa cha mafundisho ya leo kinasema siri ya kuwa baraka kwa wengi. Na siri ya kwanza ni kukubali wito, kutii bila sharti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukubali wito mara moja, sio kusubiri. Bible inasema hapo kwenye mstari wa 4, ngoja nisome vizuri. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Bwana Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Nimesema siri ya kwanza ni kutii mara moja, sio kusubiri. Sikia ndugu yangu, Mungu anapokuita usisubiri tena Mungu akuite mara ya pili. Mungu anaongea mara moja, na usipotii, usipoelewa Mungu, sababu watu elewa kwamba hauko peke yako duniani, watu ni wengi, Mungu ana watu wengi. Kwa hiyo akikuchagua wewe, usipokuwa mtiifu, usipotii mara tu Bwana alipokuamuru, usipotii mara tu Bwana alipokuita, ujue ya kwamba huo mwito Mungu atautoa kwako na atauelekeza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Bible inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Yaani unaweza ukatoa, unaweza ukafanya vitu, lakini kama utii hauko ndani yako, ujue ya kwamba hautakuwa baraka kwa ajili ya watu wengi. Bible inasema Ibrahimu alivyoambiwa na Mungu akatoka mara moja kama alivyoamuriwa na Mungu. Ilikuwa amri. Mungu hakumuomba kwamba Ibrahimu, unaonaje, utaondoka lini? Utafanya ujipange pange basi alafu utaondoka. No, Ibrahimu aliondoka mara moja kama alivyoamuriwa na Mungu. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba unakosa vitu vingi kwenye maisha yako, unakosa kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yako, unakosa kufanikiwa katika kazi zako sababu tu umekosa utii kwa sauti ya Mungu. Elewa ya kwamba mafanikio yako, baraka zako zinatokana na kiwango chako cha utii kwa Bwana na kwa utii wako kwa neno la Mungu. Haleluya. Hapo kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 8, Biblia inasema hivi kwamba Abrahamu akatoka asijui aendako. Yaani Ibrahimu alitoka wakati tu Mungu amemwambia Ibrahimu, nenda huko ambako yeye hakujua kama anaenda wapi. Bible inasema kwamba Ibrahimu aliondoka akaenda na hakujua kama anaenda wapi. Lakini sababu Mungu alikuwa amemwahidi, Mungu alikuwa amemwambia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitabariki watakao kubariki, nitalaani watakao kulaani. Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa na maswali, hakuwa na wasiwasi. Ibrahimu kitu cha kwanza ambacho alikuwa nacho ndani yake, alitii, alitii bila sharti, alitii mara moja na akaanza safari, akafanya kile kitu ambacho Mungu alimwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya pili ya kuwa baraka kwa wengi, Mungu haangalii umri wala jinsia. Mungu haangalii mtoto au kijana au mzee. Haangalii huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Mungu anaita mtu anayemtaka yeye. Mungu hashauriwi na mtu yoyote. Mungu haangalii, yani condition za Mungu, vigezo vya Mungu, Mungu mwenyewe anavijua. Mungu yani anaita mtu yoyote. Ibrahimu, Bible nasema ya kwamba Mungu alipomuita alikuwa na miaka 75 wakati Mungu amemuita. Ni mtu mzima tayari, alikuwa mzee, lakini Mungu akamuita kwa umri wake wa miaka 75. Oh, ukiangalia Daudi alivyoitwa na Mungu alikuwa bado kijana mdogo, alikuwa kijana kabisa miongoni mwa watoto wa baba yake. Alikuwa mdogo na alikuwa amesahaulika sababu baba yake alikuwa anajua huyu bado hajaanza maisha, lakini Mungu alimuita kwenye utoto wake, kwenye ujana wake aliitwa. Kuna kina Dorcas, watu wengi nasema ya kwamba Mungu haangalii jinsia, Mungu haangalii umri wakati anapokuita. Wewe ni swala tu la kukubali wito wa Mungu na umri wako na jinsia yako na kwa nafasi yako, kwa title yako. Haijalishi wewe ni kiongozi, wewe ni boss, wewe ni nani, wewe ni house girl, mtu yoyote Mungu anaweza kakuita. Wewe ni swala tu la kukubali. Usianze kuuliza uliza, kweli ni mimi, kweli kwa umri wangu, kwa hali yangu, kwa mimi mwanamke au mimi mwanaume babu, mimi. Usiwe na maswali. Mungu haangalii umri, Mungu haangalii jinsia, Mungu haangalii title ya mtu, Mungu haangalii vitu vyote. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari kwa wito wake ili aende akufanye baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo ndugu yangu, inawezekana unajiuliza, mimi nakuaje? Mimi nakuwakuaje? Yaani mimi naanzaanzaje? Jua ya kwamba Mungu anapokuita wewe ni swala tu la kukubali na uachie Mungu sasa, ufuate tu maelekezo yake. Inawezekana ni kijana, inawezekana ni mzee, inawezekana ni mtu wa umri wa katikati kabisa, lakini elewa ya kwamba wito wa Mungu haujali umri wako, wito wa Mungu haujali jinsia yako. Mungu anataka uwe wewe tu. Mungu yani anakutaka wewe kama ulivyo, hataki mtu mwingine. Ni wewe unayenisikiliza, ni wewe unayenitazama. Jua ya kwamba Mungu anakuhitaji wewe kwa hali yako, kwa umri wako, kwa nafasi yako yoyote. Mungu anakuhitaji wewe akufanye kuwa baraka, akufanye kuwa baraka sio kwa wewe tu, lakini kwa watu wengi, kwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Heshimu sana mtu. Ndio maana anasema heshimu sana mtu mwenye wito wa Mungu. Heshimu sana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Heshimu sana mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi ana hali gani, haijalishi ni mlemavu, haijalishi ni maskini, haijalishi yani ana yuko kwenye mazingira gani, lakini sababu tu ana wito wa Mungu, sababu ni mtu wa Mungu, na kuambia muheshimu. Ndio maana usidharau mwanadamu yoyote, usidharau mtu yoyote.
Unaweza ukafikiri labda mtumishi wa Mungu ni yule kabisa ambaye yuko bishop, wale manabii, wale mitume wenye mataito kubwa kubwa, maaskofu, ndio ukajua kwamba ndio watumishi wa Mungu. Hapana, mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kumwamini. Ndio mtumishi wa Mungu. Haijalishi ana nafasi gani. Inawezekana ni mdogo kabisa na kaaga kule nyuma kwenye benchi ya mwisho kanisani. Inawezekana ni yule mfanya usafi. Nataka niseme, nirudie tena ya kwamba heshimu sana mtu yoyote ambaye amemwamini Bwana na ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Usimdharau, sababu haujui kitu gani Mungu ameshaandika kwa ajili ya maisha yake. Unaweza ukamwona mtu wa bure leo, unaweza ukamwona mtu wa chini sana, unaweza ukamcheka kabisa ukamdharau, lakini kwa yeye ndo baraka zako inawezekana zimejificha hapo. Biblia inasema wakati Ibrahimu ameondoka, Lutu alielewa ya kwamba huyu mtu ameitwa na Mungu, akaondoka pamoja naye. Lutu akaondoka na Ibrahim na Abrahamu, sababu hakumdharau Abrahamu sababu ya uzee wake, hakumdharau Abrahamu sababu ya umri wake, sababu hajazaa mtoto. Akajua ya kwamba huyu madam ameitwa na Mungu, ninaheshimu mafuta yaliyo juu yake, ninaheshimu Mungu wake aliyemwita na nitaambatana naye. Usidharau mtu, heshimu mtu, awe mdogo awe mkubwa, madam ana Mungu mzima ndani yake, kitu chochote kinaweza kikatokea katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani na ninakushauri ndugu yangu kwamba siku ya leo elewa ya kwamba ukitaka uwe baraka kwa watu wengi, jua kukubali wito wa Mungu na sauti ya Mungu. Mara tu unaposikia hiyo sauti, kubali wito na utii, na fanya kile ambacho Bwana amekuahidi, amekuagiza ukifanye. Na jambo la pili, Mungu haangalii jinsia, Mungu haangalii umri. Wakati Mungu anakuita, anakuita kama ulivyo, anakuita hivyo hivyo, Mungu anakuhitaji wewe tu ili aweze kufanya kitu kikubwa katika dunia. Kwa wewe Mungu anataka afanye jambo kubwa sana katika dunia. Wewe ni swala tu la kukubali wito wa Mungu na utaona yale ambayo Mungu atatenda katika maisha yako, katika jina la Yesu.